Residents of Majengo in Mombasa have expressed mixed reactions towards a new 7-aside football pitch built in the area by the county government. The one-of-a-kind playing field can be used during the day and at night since it has floodlights and was built to or at a cost of 6 million shillings. The pitch lies on a reclaimed piece of land that was being used as a parking lot for trucks and also had garages and business stalls. Mombasa Governor Ali Hassan Joho says the field will give youth an opportunity to grow their talents. He further noted that it will contribute, I should say, to curbing issues of drug addiction and radicalization by eliminating idleness. However, some residents say that the business stalls that were brought down will have been of more benefit to them. Others, however, welcomed their move, urging the county government to consider setting up such fields in other parts of the county.
Maeneo makubwa, lakini wamekosa mahali. Maana sasa kama sisi tukitaka kuja kuangalia tutasimama wapi? Wewe ukiangalia kando wanasema gari yapita.
Tunakosa riski kutuletea mambo yake ya mpira hapo, na viwanja vya mpira vimepangwa sehemu yao huko ndani. Sasa yeye tunastajabisha, ametufukuza na kutupeleka mbio magerejini.
Crime ilikuwa nyingi, kama hii gereji ilikuwa hapa, ilikuwa ni hii ni residential area mwanzo. Mtu anafaa afanye kazi, akija hapa anapumzika. Wewe utakuta mara nyingi mtu anakuja hapa magrinder yanalia, fujo kabisa, manyundo yanapigwa magereji, unaona? Alafu jioni wanachukua chaka wanachoma choma, zinaingia moshi.
Itaondoa ile idleness ama kukaa upweke vijana ikiwa hawana kazi.
Viwanja hivi ndivyo vinavyotoa maplayer ambao wanacheza kimataifa katika nchi za Ulaya. For example, ukienda London mitaani kwao utakuta viwanja ni kama hivi, na viwanja hivi ndio vinawaruhusu kuweza kupata uzoefu wa kuweza kucheza katika level ile ya juu ambaye sisi pia tunataka.